Oh yes, kama kawa kama kawaida tunaendelea kusonga mbele na series yetu kali kabisa, series ambayo inafahamika kama Bado Natafuta, na hii hapa ni episode ya 25, episode ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana kupata kufahamu nini kimejiri katika episode hii. Nikumbushe tu mwanafamilia wa Mapro Films, kama bado hujaungana nasi, hakikisha umebonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa unapata taarifa tunapoweka episode mpya, bila kusahau series mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya unyama ile mbaya. Sasa katika episode hii ya 25 tunaanzia pale ambapo tunamwona Nelly akiwa amefika nyumbani, amefika kwa mchumba wake hapa akigonga geti, na ghafla baada ya kuingia anakutana na mchumba wake pamoja na rafiki yake ambaye ni msaliti kwake. Anasalimia, habari zenu bwana? Kwema kabisa. Anamuuliza, he, unaendeleaje? Anamwambia naendelea vizuri tu. Anamwambia sawa, nashukuru sana, kama hivyo basi ni vizuri. Anamwambia mbona usiku huu? Anamwambia si unajua nimeamua nisilale hadi nije kukuona kutokana na hali yako hiyo ya kuumwa. Kwa hiyo hata hivyo nimekubebea zawadi. Lakini Kisebengo hapa na anajaribu kukata jicho la mwanaukome huku akiwa ana hasira kweli na Nelly kwa sababu anaenda nje ya makubaliano. Anamwambia asante sana. Kwa hiyo karibu basi ndani, kwa sababu niliboeka pia, manake nilikumisi muda mrefu sana sijakuona. Anamwambia asante sana, wala hamna shida. Anamwambia asante pia kwa zawadi. Kiukweli Nelly, kwa sasa umekuwa mwanaume wa namna yako kabisa. Ni mwanaume ambaye nafikiri nisingekusamehe ningekuja kujutia maishani mwangu, kwa sababu ni mwanaume uliyebadilika na kugundua kwamba ulikuwa unakosea. Kwa sasa umekuwa ni mwanaume mwenye upendo sana, mwenye kujali na kujua thamani yangu. Nakupenda sana Nelly. Anaambia nakupenda sana, nakupenda pia. Wanakumbatiana, lakini huyu Kisebengo bwana ndio hivyo tena, roho inamuuma kweli kweli. Kwa nini yanafanyika yote hayo mbele ya macho yake, ili hali alishamwambia Nelly kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni vigezo ambavyo amempatia ni pamoja na kutoonyesha mapenzi ya dhati akiwa mbele yake, kwa sababu yeye anampenda na anapofanya hivyo ni kama kumuumiza moyo wake. Lakini baada ya hapo tunaona kwa upande wa Tina. Tina bwana amevurugwa kwelikweli, haelewi. Tayari imefika nyakati za usiku, lakini ndio hivyo tena, usingizi hautoki, amepagawa tayari. Ameshamwambia Kelvin kwamba anataka kumwacha na alishampa karatasi za taraka, ila Kelvin alikuwa bado hajazisaini. Sasa anapagawa kwa sababu tayari ile feelings ya kuwa na Kelvin imerejea tena. Sasa anaona ni kwa namna gani naweza nikapata msaada wa kumrudisha Kelvin, ili hali tayari ameshamtamkia kwamba hatumhitaji tena katika maisha yake. Anaamua kumpigia simu rafiki yake Mina. Hello Amina, habari yako? Anaambia safi tu, mbona usiku, kuna nini? Anaambia samahani, uko wapi? Mina anamwambia niko nyumbani hapa, najiandaa kulala. Anaambia sawa, ila samahani sana, naomba tukutane, nije hapo kwako ili tuzungumze. Kiukweli nimeshindwa kupata hata usingizi. Naambia Tina, ni nini tena hiko? Ina maana bado una hisia na Kelvin?
Usitaka kuniambia kwamba bado Kelvin anakuzuzua akili yako. Aba Amina, hebu acha hizo bwana, mimi nakuja tafadhali, naomba nisubiri hapo tuje kuzungumza, nahitaji msaada wako kwa kweli, usingizi hautoki kabisa. Anaambia sawa basi, ndio nakusubiri hapa. Anaambia sawa. Ndio hivyo tena, Mina anaamua kutoka na kuelekea moja kwa moja kwa Kelvin. Tina anaamua kutoka na kuelekea moja kwa moja kwa kina Mina ili aweze kupata ushauri wa hali na mahali pengine kuambiwa ni nini cha kufanya ili aweze kurejeana na Kelvin. Mambo yamekuwa ni magumu sana kwa Tina, lakini ndio hivyo tena, Kelvin pia ameshaapa kwamba hatakubali kusaini karatasi za talaka hadi pale ambapo atapata ukweli na ukweli wote utadhihirika, na baada ya hapo ndipo atasaini karatasi za talaka ili kumwonyesha Tina kwamba hakuwa na kosa lolote, bali waliomzunguka ndio watu ambao walikuwa wakidhulumu upendo wake kwake. Unahisi nini kinakwenda kutokea katika episodi ya 27 ya series yetu kali kabisa Bado Natafuta? Tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha kubonyeza alama ya kengele. Usisahau pia kulike, kudrop comment, lakini kubwa zaidi ni kushare video zetu ili na wengine wapate nafasi ya kutazama. Hadi wakati mwingine, na kuacha na hii hapa episodi ya 25 Kigongo Kikali cha Bado Natafuta, ikiwa ni season 1 kwa maana ya msimu wa kwanza. Tusubiri kwa episodi ya 26.